Pamoja na kuwa ni wajibu wangu natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini binafsi tukiwa tunaelekea kumaliza zoezi hili, namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuniwezesha kukamilisha ile azma yangu ya kuwafikia watu 3,000. Maneno hayo ya hisia na imani yamesemwa na mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza wakati akizungumza na waandishi wa habari baada ya kugawa sadaka ya vyakula na fedha kwa viongozi wa matawi na mashina, ikiwa ni kuelekea sikukuu ya Idi na Zakatul Fitri.
Na kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu, azma yangu ile ya watu 3,000 ni wenyewe mmeona nimeenda zaidi ya watu hata 4,000. Kwa hivyo namshukuru Mungu amenijalia azma yangu watu 3,000, nimekuta zaidi ya watu 4,000 na hilo ndo la mwanzo nashukuru. Lakini leo nilikuwa na viongozi wa chama na serikali, lakini baadaye nikawa na watu ambao sio viongozi, ni raia tu, lakini mwisho wa siku nikawa na watoto wa mtaani, yani wa jimbo langu. Upande mmoja ule kule nilikuanza asubuhi, nimeonana nao nikawakabidhi, lakini hawa hapa nikaamua nimalize mimi mwenyewe.
Pondeza anaitamba kwa jina la Amjadi katika maeneo ya Chumbuni ameongeza kuwa anayoyafanya ni kwa hisia, kwani anayajua vyema maisha ya Uswahilini, maana yeye ameyaishi. Lakini hata kwa nafasi yake ya uneki inaelekeza hivyo, ndiyo maana hapati tabu kusota na walala hoi.
Mimi nimezaliwa katika familia maskini. Ukiniambia njaa naijua, ukiniambia mtu aliyelala hakula nafahamu, aliyekushinda mchana kutwa akala mlo mmoja nafahamu. Kwa hiyo unanikuta kila ninachokifanya nataka kuwaridhisha wananchi wangu, lakini sifanyi kwa ajili ya uwezo wangu. Nafanya Mwenyezi Mungu naona ananisukuma, ananijalia yeye, lakini si kama ananijalia mimi eze Pondeza peke yangu, ananijalia mimi. Kwa pengine kwangu inakuwa sababu tu, Sababu tu inapita kwangu, lakini ije kwa hawa.
Awali mwenyekiti wa tawi la Kiungani amewanasihi wanachumbuni kuendelea kuwa kitu kimoja, kuwapa ushirikiano viongozi wao na kuacha makundi, kwani Chumbuni ni moja na CCM ni moja, hivyo makundi ni sumu ya maendeleo.
Sisi sote tunategemea Chama cha Mapinduzi na tunamtegemea Mungu mmoja. Lazima tuwe wamoja tukihifadhi chama, kwa sababu ndicho kilichotutoa huko tulikotoka. CCM oye! Narudia tena, kila mmoja ajitambue kati yetu ni nani, na kama hujajitambua maisha yako huwezi kuyajua. Nasema tena, mbunge ni wetu, mwakilishi ni wetu, lazima letu liwe moja.
Akijibu swali la waandishi wa habari, Pondeza ambaye anatajwa kukamilisha asilimia kubwa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi na ahadi ambazo amezitoa wakati akiomba kura, amesema pamoja na kuwa ni changamoto ya kitaifa, ila binafsi ndani na nje ya ubunge analifanyia kazi na ataendelea kulipambania, sambamba na kuwaomba wanachumbuni kuendelea kushikamana na kupendana.
Unajua uzuri wake, mimi mbunge, lakini upande wa pili mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Juzi tumemaliza kikao Ikulu Dar es Salaam na Mheshimiwa Rais. Jambo kubwa ambalo ametusisitiza tushuke chini kwa wananchi. Na mimi nitawaambia viongozi wenzangu kama mneki tunahitajika, lazima tushuke chini ili ndo tutajua mahitaji na watu wakoje na wanaishi vipi. Kwa sababu tumetakiwa tushuke chini. Mimi na kampuni moja mbili zipo zimeajiri watu, mimi nao watu zaidi ya 500 katika nini yangu ambao nimewaajiri, ambao inshallah hawalipwi kama wengine, lakini wana uhakika wa kulao ya mwezi mzima.
Wakitoa shukrani zao, baadhi ya wananchi na viongozi wamesema wataendelea kumuunga mkono mbunge huyo na hayo anayofanya kwao wanahisi ni deni limewakabili.
Kwanza tunamshukuru sana kwa kutusaidia kwa kupa nani hii zawadi, si zawadi, hii ni sikukuu. Tunamshukuru sana sana sana.
Mimi niseme tunatoa shukrani kwa kiongozi wetu kwa siku kama ya leo kutujalia, kutuletea sadaka kama hii, wapa wajane, wa mayatima, na sisi viongozi na wananchi wake kuwajali katika hili jimbo. Kwa hiyo sisi cha kusema hatuna zaidi kumuombea dua, Mwenyezi Mungu amjalie na ambariki zaidi.
Nimepokea uzuri sana tu, nashukuru Mungu na Mungu amzidi kumzidishia.
Mimi nimshukuru sana kwa kupata sadaka hii ambayo nilikuwa sina tamaa nayo kama nitapata, lakini Mungu ajalia kaita sadaka hii. Kwa vile mimi nashukuru kwa upande wangu na upande wa familia yangu vile vile.
Sie tunaahidi kama wananchi wa jimbo la Chumbuni, kwanza mwenyewe mheshimiwa anavyopenda watu wakae kitu kimoja, hapendi mfarakano, hapendi shari, hapendi majungu, hapendi makundi. Na sisi tunamwahidi naye anaona kwamba tunafanya kazi ya kuwa watu wote kitu kimoja. Tunamwahidi mheshimiwa kama anavyotupa sisi mambo mazuri na anavyotulea, maana huu ulezi mwana mwenyewe hawezi kukupa. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia na sisi kama umri upo, basi na sisi tutamlea na tunamwahidi atafurahi ukifika mwakani, kama atachukua nia kugombania, basi inshallah tutamtilia. Kwa
Ni kweli, niseme kweli hasa mbunge wetu anajitahidi na mambo ya sadaka au mambo ya maendeleo ya jimbo hili. Mimi naona nimetembea mwingi sijaona. Ilipoingia Ramadhani katuita, katoa sadaka. Na sadaka yake hachagui mtu maalum, jamii kuanzia watu wake wa kura, wazia waliokuwa si watu wa kura, watoto, wazee, waliokuwa hajiwezi, wagonjwa vitandani. Hii ni faraja. Haijatokea kweli, niseme kweli hasa. Mwenyezi Mungu kampa moyo wa kutoa na kuifuata ile ilani ya chama chake. Ni sio siri. Anajitahidi. Mungu amzidishie inshallah.
Zoezi hilo limefanyika katika matawi mawili ya Kiungani na Mwembe Makumbi A. Zaidi ya watu 500 wakiwemo viongozi wa shehia, wananchi wa kawaida na watoto wadogo wamepatiwa vyakula ikiwemo mchele, mafuta ya kupikia na fedha taslim. Pondeza ametumia nafasi hiyo kuwatakia wananchi wa Chumbuni Idi njema na salama.